Tokea Singida bwana, alipo Yanga mtani wake akosekani. Dodoma Jiji mtani wake watanieleza na Dodoma wenyewe. Lakini hapa tunaye shabiki ambaye bwana amejinogesha kwa vito vya thamani vyenye nakshi za Simba. Kiongozi wa gani?
Ese, nashukuru Mwenyezi Mungu ametuachilia kwa siku ya leo. Nadhani kabisa mimi na uhakika, yani Agwe Mswano Ulibaa, piga watoto hao na manepi yao.
Shabiki wa timu gani?
Niko hapa mimi, niko Simba, alafu hapa niko Dodoma Jiji.
Kwa hiyo leo hapa wanao wa Dodoma Jiji leo wana support ya kutosha kutoka kwako.
Leo wallahi naamini kabisa hao watoto watasambaa hapa tena, wataondoka wamenuna. Piga ua.
Jamani, leo hii timu unayoshabikia leo hii unaotakia ushindi wa goli ngapi?
Na mimi naamini yani Yanga lazima wakae chini kwa Dodoma Jiji.
Goli ngapi hizo?
Yani mimi sizidishi, watapigwa tatu tatu tatu, wataondoka zimichakaa.
Kama wamekaa. Yanga hii unbeaten ambayo hata wewe mwenyewe timu yako imeishindwa, unaona itawezekana kwa Dodoma Jiji?
Nakwambia kabisa mimi sijashindwa, sawa, ila kuna vitu vinapitia hapo ndani yake, ila mimi naamini Dodoma Jiji wako oji na wana watu wanga.
Ndio. Basi leo hii kunako dimba la Liti, kwanza utakuwepo?
Lazima niwepo kwa sababu mimi ndo hapa kwa Liti. Alafu mimi nimeshaota usiku kabisa vizuri kwa wanatwangu hawa Yanga wanaondoka na minepi yao imechafuka.
Kwamba bwana, huu shabiki ni kama ana chuki binafsi hivi. Nini kinakupelekea hivyo?
Mimi naamini kabisa, yani naamini katika moyo wangu, naamini wanakalishwa, yani hamna kitu kingine zaidi ya kukaa chini.
Yanga rekodi anazozidi kuweka leo kama wanaenda kucheza mchezo mwingine na wanatazamia kupata unbeaten kama ambavyo wenyewe wanatamba, hii inakutesa sana.
Mimi naamini, yani naongea kabisa ukweli wa Mungu, nafsi yangu, wanakaa chini, wanaondoka na minepi imechafuka.
Bwana, mimi nikushukuru sana kutokea Singida, na leo hii mkiwa mnaenda kushuhudia burudani safi kabisa, wananchi wanaenda kutandaza soka wakikaribishwa uzuri na Dodoma Jiji, wenyeji kutokea hapa ambao wanaenda kutupa burudani safi kabisa, soka mujarabu. Hamisi Kibacha amezungumza kwamba leo hii iwe mvua iwe jua, leo hatoki mtu salama. Kutokea hapa Singida, endelea kufuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja kutokea hapa uwanja wa Liti. Shukran.